Naitwa Orestes.
Tanzania ni nchi maalum kwetu Cuba.
Ndio, sio ajabu, ni kawaida.
Naona ajabu sana kuona mzungu anaongea Kiswahili. Yaani, mlijifunza wapi?
Nilijifunza zamani sana. Hapa Cuba, na tulienda Tanzania mwaka mmoja kupata masomo ya juu.
Cuba. Aha.
Tanzania iko karibu moyoni, kwa roho, kweli kabisa, kwa sababu Tanzania ni nchi maalum kwetu Cuba.
Moyoni. Kwa sababu gani? Aha.
Yani kwenye wa Cuba tunapenda Tanzania, tunampenda Mwalimu Nyerere, tunajua Tanzania, tunajua Tanzania maanake nini katika Afrika, katika mapambano ya ukombozi wa nchi za Afrika.
Aha. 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 Na wewe unaongea Kiswahili pia?
Mimi naongea Kiswahili pia, nilisoma hapa pamoja naye, tulisoma pamoja
Ongea. Mlisoma pamoja? Aha, huyu ni mume wako?
na huyu ndugu yangu.
Ni rafiki?
Kwa hiyo Tanzania ni karibu kwa roho, lakini kwa distance ya kijiografia mbali.
Kwa umbali ni mbali. Mimi nilisoma Kiswahili pale Tanzania kwa kupata mpenzi. Una mpenzi pale Tanzania?
Hey! Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mtu mtulivu sana.
Wadada wa Kitanzania wanavyopenda mababu. Ukiona sura yako anasema huyu ndio anafaa.
Hapana, mimi wakati huu umepita.
Jamani, hapa kwenye kongamano la Kiswahili ndio tunaona kabisa Kiswahili kinaenea dunia nzima. Asia unaongea vizuri sana, hadi wazungu siku hizi wanaongea Kiswahili.